Ushirikishwaji ni jambo la msingi mahali pa kazi, lakini mnapokuwa wengi, mkiwa wachache, wawili, watatu, sawa, ushirikishaji unaweza ukawa ni wa karibu karibu sana. Mkiwa wengi, ushirikishaji unakuwa na gharama, lakini mkiwa wengi ushirikishwaji ni muhimu sana, ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwashirikisha wafanyakazi wote kwenye vitengo, kwenye taasisi, kwenye idara inayohusika, hasa kwenye mambo yanayohusiana na hizo idara, taasisi na vitengo vyetu. Tukiwashirikisha wafanyakazi, tunapunguza manung'uniko, maana wao pia wameshiriki. Kama kuna jambo gumu tunaliamua, tunalipitisha, tukawashirikisha, basi wakati wa utekelezaji hatulaumiani sana, kwa sababu wote tumehusika, wote tumeshirikishwa. Naelewa tunafahamu umuhimu wa jambo hili la ushirikishwaji, lakini pia sheria inatutaka tufanye hivyo. Kwa hiyo rai yangu kwenu juu ya jambo hili ushirikishwaji ni kwamba tuendelee kushirikishana kwenye mambo muhimu yanayotuhusu kama wafanyakazi, kwenye mambo ya maana kabla hatujafikia uamuzi, ili tujadili kwa pamoja alafu tufikie uamuzi kwa pamoja. Sasa tukifanya hivyo, itasaidia sana kwenye mambo mengi yanayohusu maslahi yetu, yanayohusu ustawi wetu mahali pa kazi, itatusaidia mno. Yanayohusu mipango yetu mahali pa kazi, itatusaidia sana kwenda kwa pamoja na kuwa na mwelekeo mmoja, lakini pia kwenda kwa umoja. Lakini kama tushirikishane, jambo hili la fulani bwana, ila katibu mkuu linamhusu yeye, ila mkurugenzi linamhusu yeye, ila mkuu wa kitengo, mkuu wa idara, basi na atajua yeye mwenyewe. Sasa inakuwa ni jambo la mtu wala sio la kwetu sisi wote. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kushirikishana tunapokuwa tukifanya kazi. Lakini la pili, viongozi kwenye ngazi zote tunatakiwa kusimamia na kuchukua hatua inapotokea mambo ya kinidhamu ya watumishi na watendaji yanakuwa yanakwenda sivyo. Lazima viongozi ngazi ya idara, ngazi ya taasisi, ngazi ya kitengo, ngazi ya wizara, lazima tusimamie ipasavyo, kwa sababu kutofanya hivyo ni kinyume pia ya mkataba wa huduma kwa wateja. Nina mtihani wa kuona huo mkataba kwa huduma kwa wateja, lakini pia mkataba mwingine katibu mkuu ameutaja, mkataba wa huduma bora kwa wafanyakazi. Kuna mikataba miwili. Huduma bora, bwana nimesikia huduma bora,
Hali bora kwa wafanyakazi.
Hali bora kwa wafanyakazi ni mkataba mwingine, mwajiri na mfanyakazi, au mkataba wa huduma bora kwa wateja ndio huo.
Maana wakati unasema hotuba yako nimesikia hiyo nikadhani pengine iko mikataba hiyo miwili, na mimi hakuna hata mmoja ambao nimeuona. Lakini nitafanya juu chini basi niweze kuona hata huo mkataba wa huduma kwa wateja. Lakini una mambo ya msingi kama kuzingatia kazi, kutochelewa kazini, kutokuwa na upendeleo, kukosa uadilifu, mambo yanayohusiana na kutoa na kupokea rushwa. Una mambo ya msingi sana. Sasa haya ni masuala ya kinidhamu, lakini pia ni masuala ya kimaadili. Ni wajibu wetu kupiga vita mambo yanayokatazwa kwetu kama watumishi wa umma, lakini kama watoa huduma pia kwa Watanzania na kwa wananchi kwa ujumla. Sasa ni jambo la msingi sana kuzingatia nidhamu kazini, lakini swala la kimaadili ni swala la msingi sana kulizingatia, hasa kwetu viongozi. Haitoshi tu wewe kiongozi kutojihusisha na mambo yasiyofaa kimaadili na kinidhamu, lakini pia wewe kama kiongozi unapaswa kuhakikisha watu walio chini yako pia hawajihusishi na mambo hayo. Unaweza ukajitahidi wewe binafsi, lakini chini yako kuna vitu ambavyo vinakwenda ndivyo sivyo, haikuponyi wewe. Hivyo hivyo mimi pia kama waziri ambaye nasimamia shughuli za uendeshaji, utekelezaji na kila kitu cha wizara, haitoshi tu kwamba mimi sihusiki na masuala ya kinidhamu, mimi sihusiki na masuala ya kimaadili na uadilifu na nini, lakini natakiwa kuhakikisha kwamba wizara kwa ujumla inaendana na masuala ya nidhamu kazini, inaendana na masuala ya uadilifu na uaminifu kazini. Kwa niwaombe sana ndugu wajumbe, masuala ya uadilifu, uaminifu.
Hakuna wasiwasi tena. Ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786. Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.